Kukushukuru sana. Kuwa mwaka kesho unaenda kuwa rais. Ruto sana. Your Excellency, jambo la kwanza, hii soko ni ya watu wa Butali, wamama wanauza hapa mboga. Jambo la pili, haya, vumilia, uifire, ifire kidogo. Ifira, haya. Haya, Your Excellency, sisi tuna imani kuwa unaenda kuwa rais inshallah next year. Tunaomba ukiwa rais, manake Sugoi ni hapa na njia shortcut ya kwenda Sugoi inatokea Manyonja hapa Chebwai inaenda mpaka Silungai, utuwekee lami next year. Mwisho kabisa, Your Excellency, sisi kama watu wa Butali Chegulo tunakupenda, na hii najua ni wakati wa Christmas, hao wananchi wanakupenda, upende usipende, tarehe 24 tutakuja nyumbani. Asante sana.
Haya basi, wananchi wa hapa Malava, hamjambo. Mimi nimekuja hapa leo nipate nafasi ya kuwasalimia, kwa sababu mimi na nyinyi tumetembea safari, si ni kweli? Wakati nilikuwa waziri wa kilimo, hii factory yenu ya Butali hapa, kuna wengine walipinga ati tusipatiane leseni ya hapa, hadi hata wakanifukuza katika wizara ya kilimo, lakini liwe liwalo, hii Butali itakuwa factory na itasaidia wananchi wa hapa. Mimi na rafiki yangu Soita Shitanda ndio tulipanga hiyo kazi. Leo mimi nimekuja hapa, ndugu zangu watu wa Malava na Kakamega, kuwaambia asante sana. Mwaka wa 2017 tulikuja hapa tukaomba kura yenu na mulitupatia, na mimi nimefika hapa kusema asante sana kwa kura, hata ingawaje mulitupimia siku hiyo, mulitupimia kidogo, lakini neno la Mungu linasema ukiwa na shukurani kwa ile kidogo umepatiwa, uko na nafasi ya kuongezewa, si namna hiyo? Na mimi niliwaahidi watu wa Kakamega kwamba saa zile tunajenga Kenya, hatuwezi kusahau Kakamega County, na ndiyo sababu 2013 hii barabara ilikuwa na matatizo makubwa sana, si ni kweli? Ahidi ya kwamba barabara hii tutawatengenezea mpaka ifike Webuye na baadaye iungane mpaka na Kitale. Si hiyo barabara karibu inakamilika? Si tumeipanua? Niliwaambia vile vile wakati tunajenga barabara zile zingine Kenya, lazima tujenge barabara za Kakamega County, na ndiyo sababu tulikuja tukaanza kujenga Holo kwenda mpaka Musikoma. Hiyo barabara tumemaliza, inapitika. Ni kweli ama si kweli? Nikawaambia tutatengeneza barabara ingine kutoka Sabatia kule ikuje Musanda iende mpaka Sigomere iteremuke mpaka Unguja.
Hiyo barabara kilomita 70 tumejenga, tumemaliza. Niliwaambia vile vile barabara ya kutoka kule Ikolomani lazima itembee iende mpaka Sabatia. Hiyo barabara tumekamilisha, sasa wananchi wanatumia. Niliwaambia vile vile barabara kutoka hapa Turbo kwenda mpaka Soi, na mimi mwenyewe nilikuja kuianzisha hiyo barabara, tutatengeneza, tutaweka lami. Nilikuja hapa Malava nikawaambia barabara kutoka Malava kuteremka mpaka Ikoli tutajenga, tutaweka lami. Hiyo barabara saa hizi kuna contractor pale na inaendelea. Tunaelewana watu wa Malava? Tunaelewana watu wa Kakamega? Mimi najua bado tuko na deni yenu. Tuko na deni ya barabara karibu kilomita 200 zingine mpya. Na mimi nasimama hapa kuambia hiyo deni mimi niko tayari kulipa ili tuhakikishe ya kwamba yale mambo tulihaidiana na watu wa Kakamega tunatimiza. Tunaelewana? Tulikubaliana na nyinyi vile vile ya kwamba wakati tunaunda na kutengeneza kuunganisha stima za Kenya, lazima tuunganishe za hapa Kakamega. 2013 tulikuwa na watu 24,000, 24,000 ambao walikuwa na stima hapa Kakamega. Lakini leo tumefikisha watu 125,000 ambao tumewaunganishia stima hapa Kakamega County. Mimi nasimama hapa Butali kuwaambia ile imebaki, najua stima haijafika kwa nyumba ya kila mwananchi. Mimi nasimama hapa kuwaahidi hiyo mpango ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa? Tuliwaahidi vile vile ya kwamba wakati tunapanga masomo ya watoto wetu wa Kenya, hatutasahau watoto wa kuwa na technical hapa Kakamega 2013. Leo tumejenga technical training colleges zingine mpya 6 hapa Kakamega County. Tumekamilisha ya Mumias East, tumemaliza ya Mumias West, tumemaliza ya hapa Lugari, tumemaliza na nilienda kuanzisha mwenyewe ya Likuyani. Saa hizi tunaendelea kujenga ya Khwisero kwa sababu jana apate ujuzi wa ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine zote, ndio tuweze kuwapanga na ajira tukienda mbele. Tunakubaliana watu wa Kakamega? Tunakubaliana? Tuko na miradi ingine ya maji zile zingine, lakini mimi nataka niseme hapa leo, sawa sawa, tulikuwa na mpango ambayo ingepatia hawa vijana ajira. Tulikuwa na mpango ya kilimo, tulikuwa na mpango ya universal health coverage ile ya UHC, lakini hiyo mpango yetu haikutimia kwa sababu wakati tulikuwa tumepanga hiyo mpango ya Big Four, tukasema from 2017 tunataka kupanga ajira ya hawa vijana kupitia housing, manufacturing, value addition. Tukasema tunataka kupanga mambo ya wakulima ndio tuzalishe chakula tuondoe njaa. Tukasema tunataka kupanga mambo ya universal health coverage ndio kila mtu awe na bima ya afya, akienda hospitalini pesa yoyote kwa sababu ako na kadi ya NHIF. Tunaelewana? Lakini mna kufaulu vile tulikuwa tunataka kwa sababu tulitembelewa na ule jamaa wa kitendawili. Na huyo jamaa wa kitendawili akakuja na kisirani, akakoroga chama yetu, akakoroga serikali yetu, ile mpango ya Big Four ikakwama.
Akatuambia ati twende tubadilishe katiba kwanza, akatupeleka kwa mambo ya rege. So mnakumbuka ile mambo ya rege? Tukazungushana hapa miaka 4 na mambo ya hewa ya bure ya rege. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, hiyo rege ilisimama. Walikuwa wanaturingia ati nobody can reggae. Reggae ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Ahadi ni nini? Ni deni. Sababu tulikuwa tumepanga mambo ya ajira, mambo ya kilimo, mambo ya matibabu ndani ya Big Four na haikutimia. Mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia hata kama rais anastaafu next year, mimi William Ruto niko tayari kulipa hiyo deni. Tunaelewana? Mimi niko tayari kulipa hiyo deni. Na mimi nataka niwaambie hivi, vijana, nataka mnisikize kwa makini. Next year, kabla hatujapanga kazi ingine yoyote, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka nirudie kwa sababu ni mambo ambayo ni lazima tufanye. Mimi niwaulize watu wa hapa Butali, kwa hii mkutano 80% si ni vijana? Ni kweli ama si kweli? Na wauliza nyinyi mlio wazazi kama mimi, tusipopanga ajira ya hawa vijana wote, wengi wamesoma, wako na diploma, certificate, degree. Ni kweli ama si kweli? Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si hawa vijana tutawapoteza kwa mambo ya uhalifu, mambo ya madawa, mambo ya ulevi. Ndiyo mimi ninasema hapa, kabla hatujapanga kazi ingine yoyote next year, mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia tutaweka bilioni 100 katika kupanga ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Nyinyi mnanielewa watu wa Butali? Mnanielewa? Na mimi ndio nilikosana na wale watu wa rege kwa sababu walituambia ati ya muhimu ati ni tubadilishe katiba, tutengeneze vyeo, tutengeneze mamlaka ya viongozi, ati hawa vijana wangojee. Mimi nauliza wewe mtu ya Butali, hata kama hujui kupanga, ya muhimu ni kubadilisha katiba, tuongeze mamlaka na vyeo ya viongozi, ama tubadilishe uchumi, hawa vijana wapate ajira kwanza? Watu wawache mchezo bwana. Hapana. Sijui kama tunaelewana. Watu wawache utapeli. Haiwezekani ati katika Kenya ya sasa ati mtu atuambie ati kwanza tungoje ati tubadilishe katiba, tutengeneze cheo ya prime minister, sijui deputy prime minister, sijui nini, ati tupange mamlaka zaidi kwa viongozi, ati hawa vijana wangojee. No. Hiyo vyeo na mamlaka na mambo ya viongozi ngojee, tupange uchumi kwanza, wananchi wapone. Ama mnasemaje Butali? Tunaelewana? Jambo la pili, vile tulikuwa tumepanga, tunasema kazi ni kazi. Ni kweli ama si kweli? Hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kupanga vile hiyo biashara yako ndogo siku moja itakuwa biashara kubwa. Sijui kama tunaelewana. Ndio munasikia tunasema hawa watu wako na madharau na kiburi. Wanaona biashara ya mama mboga, wanaona biashara ya bodaboda, wanasema eti ni takataka. Mimi nataka niwaambie hawa wadosi, mutajua hamujui. Kazi ni kazi, na muache kiburi na madharau. Tunataka kuhakikisha ya kwamba katika taifa letu la Kenya tunapanga biashara ya kila mtu. Hawa vijana tuwapangie kazi. Wale wanaofanya biashara, wafanya biashara wengi hawa wadogo wa hapa chini, wale Kevo walikuwa anasema kama hawahangaishwi na jua wanapigwa na mvua.
Kama sio mvua wanahangaishwa na askari, kama sio askari wanasumbuliwa na mashailok, kama sio Shylock wamekopa pesa kwa Fuliza, kama sio Fuliza wameingizwa ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nasimama hapa na nataka mniangalie kwa macho. Mimi nasimama hapa kuwaambia hivi, kwa sababu tumesema kazi ni kazi. Wale wanatusumbua ati wanataka kiti ya prime minister wajue ya kwamba hata ya mama mboga pia ni kazi. Ala, ama ni aje? Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie hivi, kwa sababu wafanyabiashara hawa wote wa chini hawa ndio 80%, asilimia 80 ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa biashara wa chini, hawa wadogo wadogo. Na hawa biashara wadogo wadogo hawana usaidizi yoyote. Ni kweli ama si kweli? Hawana mahali popote pa kupata pesa ya kuendesha biashara yao. Hawajulikani kwa bank, hawana security ya bank, hawawezi kwenda kukopa kwa bank. Wakikopa wanakopa kwa mtu Shylock hapa. Akikupatia 1,000 anakuambia rudishia mimi hiyo 1,100 jioni. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nawaambia hivi, next year, kwa sababu tunaamini ya kwamba kazi ni kazi, tutaweka pesa bilioni 50 kwa hazina ya biashara ya hawa watu wadogo hawa, kina mama mboga, kina bodaboda na wale wengine wa chini, waweze kupata pesa ya kuendesha biashara yao, na wasilipishwe interest na wasiulizwe security, kwa sababu hawana, lakini wako na uwezo wa kufanya biashara. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Na mimi jambo la tatu nawaambia, sehemu hii yetu yote ni ya kilimo. Ni kweli ama si kweli? Leo hakuna usaidizi kwa kilimo. Wakati nilikuwa waziri wa kilimo nilipunguza gharama ya mbolea mpaka 2,500. Leo mbolea imefika tena 5,000. Mimi nawaambia next year tunateremusha bei ya mbolea mpaka shilingi 2,500. Na tutaweka pesa ya serikali kwa kilimo, tusaidie wakulima wazalishe mazao yao. Kila mkulima aweke pesa kwa mfuko, na tuzalishe chakula ya kutosha, chakula ifike sokoni kwa bei nafuu, kila mtu aweze kulisha familia yake, na tuweze kupunguza gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mtasikia wengine wenye akili kidogo wanawaambia ati mbona hii deputy president anasema ati haiwezekani. Mimi nasimama hapa niwaambie, mimi ndio deputy president wa Republic of Kenya, na mimi si mjinga. Kama ningekuwa mjinga tungeunda hii serikali tuko nayo saa hii. Na mimi si wazimu. Mimi ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta tukajenga reli, tukajenga hii mabarabara yote, tukaunganisha hii mastima yote, hata hii matiti yote. Mnataka kuniambia kama tulipanga yale yametendeka saa hizi, kupanga ajira ya hawa vijana ndio itanishinda? Watu hawaje mchezo bwana. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tunaelewana? Ndio mimi nimekuja hapa mapema na mchana kuwauliza kwa unyenyekevu watu wa Butali, Malava na Kakamega. Safari hii jameni, tupange tuunde hii serikali pamoja. Ama na nimekuja hapa mapema kwa sababu ule jamaa wa kitendawili bado anakuja hapa na story yake, alete confusion. So mimi nataka tukubaliane mapema, ama ni aje? Tukubaliane nini? Tukubaliane mapema. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Malava, mumesikia kuna watu wanaketi Nairobi ati wanataka kutuamulia nani atakuwa rais wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Malava, kuna watu mliwatuma Nairobi kwa hoteli ati waende waamue nani atakuwa rais?
Kuna watu mlituma hawa Nairobi. Mimi nawauliza, nyinyi ndio mtaamua ama wale wako kwa hoteli Nairobi? Kila mtu ako na kura yake kwa mfuko. Kila mtu atajiamulia. Mimi nauliza nyinyi, wale wako Nairobi wanasema tayari wamewaamulia. Mliwatuma? Ati wanatuambia ati tayari wamewapanga. Mimi nauliza nyinyi watu wa Butali, nyinyi ni watu wa kupangwa? Nyinyi ni watu wa kupangiwa? Ati mnasema? Ati mnasema hamupangwingwi? Ati mumesemaje? Ati mumesemaje? Sijui kama wamesikia. Ati mumesemaje? So tuwaambie Malava wamesema hawapangwingwi na Kakamega hawapangwingwi. Ati walipeleka Musalia hapa ati kwenda kumfanyia interview. Alafu hata hawakumuita hata kumwambia majibu ilitokea namna gani. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Butali, mnataka Musalia afanye na kitendawili ama afanye na mimi? Afanye na kitendawili ama afanye na Hasla? Afanye na Hasla. Hebu nione wale wanasema afanye na Hasla, afanye na Hasla, afanye na Hasla. Mimi nauliza nyinyi, Wetangula hapa chini, mnataka Wetangula afanye na kitendawili ama afanye na Hasla? Afanye na Hasla. Hebu nione wale wanasema afanye na Hasla. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Kakamega na Butali, unajua, si mnajua mimi nashindana na hawa wanaume wengine hawa. Sasa mimi nataka niwaulize, si ndio? Kwa sababu hii mashindano si mashindano ya urembo, ni mashindano ya kazi, si ndio? Si kila mmoja wetu amepata nafasi ya kuongoza? Si wale walikuwa prime minister, si wengine walikuwa vice president, si mimi ni deputy president hapa Kakamega? Si lazima kila mtu akuwe na track record ya ile kazi amefanya, ama ni aje? Mimi hapa Kakamega track record yangu hapa, barabara tumejenga karibu kilo 300 mpya, ikiwemo ya kutoka na, ya kwenda Navakholo, ikiwemo ile ya Sabatia, ikiwemo ile ya Musanda, ikiwemo ya hapa Ikoli, ikiwemo ya kule Soi. Ni kweli ama si kweli? Stima nimeongeza kutoka 20,000 mpaka 120,000. Ni kweli ama si kweli? Colleges 6 mpya ya TTI tumejenga hapa Kakamega. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kakamega, kazi ya kitendawili na ule mwingine walikuwa hapa, kazi yao hapa Kakamega iko wapi? Kazi yao iko wapi? Kuna barabara yote wajengwa? Kuna stima yote walipanga ikaunganishwa? Mimi nawauliza, kuna kazi yote wamefanya hapa? Kama mtu amekuwa prime minister ama vice president na hakuna kazi amefanya, nyinyi mtapatia kazi mtu ya kuzembea ama yule kazi yake, yule mtu kazi yake inaonekana? Si ile mtu kazi yake inaonekana ama ni aje? Tumekubaliana? Sasa kura ya hapa, yule mtu amefanya kazi hii Kakamega, kazi inaonekana, ni hasla ama kitendawili? Ni hasla ama kitendawili? Kura ni ya hasla ama kitendawili? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Sawa sawa. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, watu wa Kakamega, tusikubali tugawanywe tukapangwa kwa vyama ya kona na kona na kijiji na kabila. Tujipange sisi wote katika chama ya kitaifa ambayo iko na uwezo wa kuunda serikali na kuunganisha Wakenya wote, ili tuweze kutekeleza manifesto itakayopatia hawa vijana ajira na kupanga kilimo na kupanga mambo ya matibabu.
na kupanga biashara ya kila mtu. Ndio mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu, jameni, tujipange kwa chama ya mahasla wote. Hiyo ya kazi ni nini? Tuko pamoja, tutaungana kwa chama ya kazi ni kazi, hiyo ya kuunganisha Wakenya. Hebu nione wala wanasema tutaungana, tutaungana. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Tuko pamoja watu wa Butali. Hulialala. Huli pamoja. Kabisa kabisa. Mimi nataka niwaambie asante sana. Hapa niko na viongozi ambao nataka niwapatie nafasi kuwasalimia. Tutaanza na Boni Khalwale.
Bana beru Malava Mirembe. Mheshimiwa Deputy President, wewe kwa ajili ya urafiki yako, ninaomba kukuambia mbele ya hawa Waluhya kwamba umetuambia tuache siasa ya ukabila. Tumewafundisha, mumekubali, hamjakubali. Umetuambia tufundishe watu wetu wapigie kura watu wa maendeleo, sio watu wa serikali. Mmekubali, hamjakubali? Your Excellency, umetuambia tusajili hawa kwa chama ya UDA. Mnaingia hamuingii? Bale. Na isitoshe, Your Excellency, today as I speak, kufikia leo asubuhi tumepata viongozi 210 ambao wanawania viti kwa UDA hapa Kakamega. Mheshimiwa Deputy President, kwa sababu ya kazi ya viongozi wako, ningependa niwashukuru kuanzia Benjamin Washiali, Mheshimiwa Rashidi, Mheshimiwa Hadija, Mheshimiwa Benjamin Nalwa, Mheshimiwa Waikuba, Mheshimiwa Seth Panyako, wale wacha tuna in the interest of time, Mheshimiwa, I want you to appreciate my leaders. Wamefanya kazi mingi sana. Tunashukuru Mheshimiwa Kelvin Mahero, tunashukuru Mheshimiwa Mahapira, tunashukuru Mheshimiwa Dr. Patrick Lihanda, tunashukuru Mheshimiwa Tiberius Shikuku, tunashukuru Mheshimiwa Stephen Kisaka, alafu mwisho kabisa tunashukuru Mheshimiwa Isaac Chahilu. Your Excellency, I beg, because of shortage of time, turuhusu tu wale wawili ambao wanaomba kiti hapa Malava, watatu. Haya. Haya. Bas, bas, bas. Vijana, tunaanza na Maikuba. Maikuba. I do.
Jina na hapo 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 hapo. Usitoke, utavunja, utavunja. Oh, sorry, sorry, sorry. Abantu ba Butali mulembe. Mulembe muno. Nimeambiwa na Mheshimiwa Khalwale kwamba niseme tu jina na mimi nakubali. Mheshimiwa Deputy President, hapa ni nyumbani, tuko Kakamega County.
Mimi nawania kiti ya ubunge katika Malava constituency. Mheshimiwa, nataka kuambia hao wananchi wanakupenda. Sumwanzo Mheshimiwa Ruto. Mheshimiwa Ruto, vile tuko hapa tunafanya kazi na umoja. Viongozi wote wenye tuko hapa, awe Ndalwa, awe Panyako, tunafanya kazi na umoja. You are welcome. Thank you.
Haya, anayefuata ni Mheshimiwa Ngaira Shitanda. Ngaira Shitanda. Ngaira Shitanda ajua yuko. Anayefuata ni Mheshimiwa Benjamin Nalwa. Who are you? Oh, media. Oh, Benjamin Nalwa. Nalwa, Nalwa.
Butali oye! Butali oye! Mimi ni youth representative kutoka Webuye. Nimekuja hapa mheshimiwa, uniunganishe na mtu ndatembea na yeye, twende vijana wa Webuye, tuko tayari na tunakungojea. Nimeshukuru.
Haya, Benjamin Nalwa.
Vijana oye! Wamama oye! Kwa majina mimi naitwa Benjamin Nalwa, na Mheshimiwa Deputy President, karibu nyumbani. Kwa maana umesema vizuri, wewe ndio tunakushukuru ya kwamba ulitusaidia kuleta license ya Butali Sugar. Lakini kuna makatel kuna watu so vijana hoye! Mimi ndio Dauti wa Malava, lakini Goliath lazima ataenda chini. Asante.
Haya, mwisho kabisa. Jina.
Benjamin Nalwa.
Haya, Seth Panyako. No, I'll come to you. I'm dealing with the aspirants from here.
Umundu chayanga Ruto wanje aliyalwa mwikulu. Umundu chayanga Ruto wanje aliyalwa mwikulu. Mundu chayanga muluya wanje aliyalwa mwikulu. Umundu chayanga muluya wanje aliyalwa mwikulu. Wana Malava oye! Wana Butali oye! Wana Manda Shanga oye! Wana Mukai Shiruku oye! Wana Chimuche Ward oye! Wana Kabras South oye! Wana Kabras East oye! Wana Kabras oye! Naibu wa Rais, mimi kama naibu mwenyekiti wa kitaifa ya chama cha UDA, kabla sijasema chochote, nataka kukaribisha ambaye ameondoka chama cha ODM kule Mahiakalo, anawania kiti ya MCA, anaitwa Dennis Muhanda, amehama UDA, aje akamate kofia ya kuingia UDA kutoka ODM. Ndio hapo, ndio hapo hapo. Salamia watu.
UDA! UDA! Kazi ni kazi. Mama kiti ya Mahiakalo kwa chama ya Hasla ya UDA.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Sisi tunapenda wewe sana wana Malava oye! Wana Malava oye! Naibu wa Rais, ulisema kwamba ulituletea hii kampuni ya Butali Sugar na tunakubali, lakini ulituachia bei ya tani moja ya miwa ikiwa shilingi 6,000. Saa hii Tani ya miwa ni 3,200. Naibu wa Rais, ukiunda serikali lazima tani ya miwa iende 7,000. Naibu wa Rais, hawa wajamaa wamesema watanipa ubunge wa Malava. Jambo ambalo nitawafanyia la kwanza ni mambo ya ukataji wa miwa. Hawapati permit. Wakitaka permit mpaka wauze kondoo, wauze mbuzi, wapeane hongo. Kweli si kweli? Hiyo mambo mkinipa hii kiti, mimi nitaenda hapo Mkuu Butali Shuka, nitaenda hapo West Kenya, tutayamaliza. Wale wanye Mrembe, naibu wa rais, wewe ulikuja hapa wanasema ndio hao ambao wanatunyanyasa. Ulikuja haya watu wangu Muriene Mrembe, ukatuambia utaletea KMTC, lakini huyu jamaa ambaye alikuwa anafanya kazi na wewe akarandaranda akapoteza MTC. Tunataka tukichukua serikali na wewe, hii Malava ipandishwe iwe level 5 hospital na ikuwe na MTC. Hiyo itatekelezwa ndani ya serikali ya naibu wa rais. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Naibu wa rais, jambo lingine ambalo nataka niseme, kuna viongozi wengi wanataka kutoka vyama vingine waingie UDA. Nataka tutengeneze mkutano hapa Kakamega mkubwa wa kukaribisha wale ambao wanatoka vyama vingine wakikuja UDA, si ndio? Naibu wa rais, hawa wamama wanauza mboka hapa na wanamboka hapa na wa vijana wanauza vitu rejareja hapa na wanabodaboda, wameniambia wanataka kutembelea Sugoi. Na ukweli ama ni urongo? Ni mnataka nimpeleke Sugoi mwende msalamie naibu wa rais ambaye atakuwa rais wa Kenya? Naibu wa rais, hao watu wanakupenda sana, kwa sababu sisi tunataka utengeneze barabara ya kutoka Chebwai iende paka na iende paka pale Lurale, iende Manda, iende Muhonje, iende Sugoi. Ndio sasa tukikuja kwako ni mkuu tu, si ndio? Mimi nataka nionye Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wewe unamtukana Mheshimiwa Ruto. Nataka nikuambie kama wewe ni mwanaume, tengeneza mkutano hapa Butali utukane Mheshimiwa Ruto. Hapo ndio utajua kilichopindua mkia wa mbuzi ukaangalia juu. Sisi hatupangwiwi, hatupangwiwi. Ni wangapi wanasema watapatia Mheshimiwa Ruto kura ya rais? Ni wangapi wanasema watapatia Seth Panyako ubunge? Ni wangapi watanipa ubunge? Ni wangapi watanipa ubunge? Asante naibu wa rais.
Asante sana. Very quickly. Hadija Nganyi.
Butali Murembe. Nasema Mahadija Nganyi ekholanga ikasi yambi sana nende Mheshimiwa Naibu wa Rais William Ruto esabanga isala shabahaye almaarufu Women Rep Kakamega County kwa tiketi ya UDA. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nataka kuambia watu wa Butali, watu wa Malava, watu wa Kakamega na Western kwa jumla, tumeamua kwamba 2022 hatutapigia kura ukabila, hatutapigia kura vitendawili, tunapigia kura maendeleo. Na yule mtu ambaye ameleta maendeleo hapa Western ni wewe Mheshimiwa William Ruto. Umeongea kuhusu ahadi za watu wa Malava, ila umesahau kwamba ulikuja hapa Malava ukaahidi wamama utawaletea mradi wa kuku. Ninaomba utimize hiyo ahadi. Ninamaliza nikisema kwamba tunajua unaenda kuwa rais wa nchi hii, unaenda kuapishwa kama rais wa nchi hii.
Tafadhali ukishafika huko ujihadhari sana na wale serial handshakers ambao wanajifanya wamesimama urais, kumbe wanafanya biashara ya handshake. Watu wa Butali mtasimama na William Ruto 2022. Butali chama ni gani? Rais ni nani? Asanteni sana, ubarikiwe.
Anayefuata, Your Excellency, ni Winnie Brief. Asara Masi. Masi Luseno.
Hustler Nation mrembe! Hustler Nation mambo! Mimi naitwa Masi Luseno na naomba kiti ya woman representative. Nimetosha sitoshi? Kwa unyenyekevu naomba mtembee na sisi kwa sababu safari ni mbele, ni mrefu, si ndio? Mtatembea na William Samoei Ruto. Mtatembea na Masi Luseno. UDA. Semako ikasi ni kasi. UDA. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, Senator Kochwa, Dr. Kochwa, ngoja, you'll come. Dr. Kochwa.
UDA! UDA! Esenisie Dr. Kenneth Bukachi Kochwa, Senator mtarajiwa Kakamega County. Khukaribishie rais mtarajiwa. Rais mtarajiwa ni wina? Eshiama ni shilena? Orio mno.
Thank you. Masi Ross, Woman MP.
UDA! UDA! Hustler! Wilbaro! Ruto! Kwa sababu ya halo, halo. Kwa sababu ya heshima Mheshimiwa Naibu wa Rais Daktari William Ruto ako nayo, sisi wananchi wa Malava Butali Chegulo wote tumeamua kura yetu tunampea na tutamfikisha Ikulu 2022 ili tuone akikuwa the fifth president of Kenya. Na mimi ni mama mzaliwa wa hapa, Rosi Musawa. Nimeamua kusimamia kiketi ya Women Rep Kakamega County. Nimetembea humu na humu, mimi ni hustler. Nimeona Kakamega County tuko na shida. Mimi nitaenda nimwakilishe wamama, wajane na wenye wajiwezi. Nitaenda kuwakilisha mkinipea kura 2022.
Haya, wa mwisho, Your Excellency, ni Senator Nyongesa, kijana kibarubaru.
Malava mupo? Malava mupo? Kwa majina mimi naitwa Franklin Nyongesa Wechuli. Mimi ni mzaliwa hapa Navakholo na nawania kuwa seneta wa Kakamega. Nimeongea na wazee, wa mama, vijana, wameniambia governor tuachie wazee na useneta ikuwe ya vijana. Mimi nikiwa hapa, ajenda yangu kuu nikishirikiana na gavana ni kuleta viwanda vya kutosha hapa Kakamega ili hao vijana wapate kazi. Naibu wa Rais amesema ataenda kushukisha bei ya mbolea chini. Si mnajua mbolea inatengenezwa kwa choo ya binadamu? Si tuko na raw material? Si tuweke kampuni ya mbolea hapa Kakamega? Sawa sawa. Watu wa Malava mtanipigia kura? Mimi nawatakieni kila la heri na Mwenyezi Mungu awabariki.
Abandu b'Butali mulembe, mwinjisie William Ruto. Kabla sijasema jambo, wacha nilete salamu kutoka Mumias East. Watu wa Butali mmezipokea? Mimi na nyinyi mnajua kwamba kura ya 2022 ya urais, farasi ni ngapi? Kuna farasi moja, ingine mzee. Hata juzi ilikuwa na maneno ingine, saa hizi sasa imeenda hospitali kutibiwa. Juzi alikuwa na mkutano nyingine, alikuwa ametembea Kenya mzima akitaka kwamba awe endorsed. Akaenda mpaka kule mlimani. Na huko mlimani wale watu walikuja kwa function yake ya tarehe 10, walikuwa wajumbe wale wamechaguliwa wajumbe wanne peke yake. Sisi tunataka tumwambie kwenda kwa mlima sio shida, unaweza kwenda kwa mlima. Ile muhimu ni ile unatoka nayo kwa mlima, ama namna gani? Yeye ametoka kwa mlima na kitu yoyote? Kama hawezi kutoka na kitu yoyote katika kwa mlima, ule atakuwa rais wa Kenya wa nchi hii 2022 ni William Samoei Ruto. Na mimi nataka kusema hivi, nataka kuomba ndugu yetu Musalia Mudavadi na ndugu yetu Wetangula kwamba unataka wakuje wafanye kazi na sisi, ama namna gani? Na Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula lazima wajue marafiki zake ni nani. Jana kuna chama imeundwa jana. Hiyo chama tunasikia imetokea kule ikiwa na waziri na mjumbe mwingine hapa Bungoma na wengine pale kutoka kule Kimilili. Na mimi nataka niwaambie hiyo chama imeundwa kupigana na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ama namna gani? Sisi tunakaribisha Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwa chama yetu ya UDA. Watu wa Butali mmekubaliana na mimi? Mimi ile kitu nataka tu niombe Mheshimiwa Naibu wa Rais. Unajua Mheshimiwa Musalia Mudavadi amekuwa sasa naibu wa rais, I mean vice president na nini, ana heshima kidogo na maringo kidogo. Kwa hivyo lazima umkubali vile yuko. Sisi tunakuomba na wewe pia upande wako ujue yuko namna hiyo, na uweze kufungulia mlango aweze kuingia ndani ya nyumba. Abandu ba Butali khuli alala. Mwize kusapota William Samoei Ruto. Mwize kusapota William Samoei Ruto, nataka kusikia kwa sauti. Harambee! Harambee! Kama Musalia Mudavadi atakataa, Washiali yuko na Seti yuko. Kwa serikali ya Mheshimiwa William Ruto, kama imepatikana na anatupatia kitu inakuja Butali, kitu inakuja hapa Malava, sisi tutaleta. Mnakubaliana na sisi ama tukubaliani? Nataka kuona kwa mikono. Asante sana, asante sana watu ya Malava.
Niko na Mheshimiwa John Waluke, mbunge wa Sirisia kule Bungoma.
Nataka nione network na salamu ya Mheshimiwa Ruto nione kwa mikono hapa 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 hapa. Network, network, network. Harambee! Harambee! Your Excellency, leo watu ya Malava wameshika network sawa sawa, sio kama vile tulikuja na mkae namna hiyo hiyo hiyo. Endelea kushika network, network ya UDA, network ya UDA, na sisi kama jamii yenu, kama viongozi lazima tu negotiate na William vile tutapata nini kwa meza ambayo inahusiana na sisi kama jamii ya Waluhya. Tunataka vyama ikome because viongozi wengine wanaleta vyama ya kuharibu kura na nyinyi msiingie kwa hizo vyama. Chama ni UDA na sisi tuta negotiate na tutaleta kwa meza Uongozi ule ambao unatakikana. Sisi hatutaenda kwa mambo ya kina Eugene wanafomu vyama vingine ya kuharibu uhusiano na kuharibu uongozi ya Western. Watu ya mkoa wa Magharibi, kaeni pamoja ndio tufaulu. Na kama tutakawanyika kwa chama hii na chama ile na chama ile ya ukabila, hatutafaulu. Tukae kwa chama ya UDA, tukae na William Ruto, tukae na Hasola kwa Hasola, tukae na William kwa Wilbaro, na sisi tuko, hiyo ni sure bet. Kwa vile huyu Ruto ni jirani wetu, na sisi kama jamii ya mkoa wa Magharibi tunataka tukue naye karibu hapa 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 hapa. Na akienda aseme afike huko akue kama wale wengine, tunamfahamia hapa Sugoi hapa hapa. Tunasema wote ingia marori na mabasi tufahamie William. Na namna gani? Huyu ni wetu, Ruto ni mali yetu. Ruto ni kijana wetu. Kwa hivyo sisi hatuna shaka, Your Excellency, Hasola. We, Hasola, sisi usikuwe wasiwasi na watu wa Western. Tumeamua kwa kauli moja, kura tutakupea. Wewe kama jirani yetu, ukifika huko uende Lukumba, tunakufahamia katika hapa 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 hapa. Hiyo ndio nilikuwa nasema. Kwa hivyo kura ya kuenda kwa Ruto sio hasara yoyote. Kura ya Ruto kwetu ni faida kwa jamii ya Waluhya na wa support na Wateso. Wacha nione sasa Ruto asikie na aone. Harambee! Harambee! Wale wanasema hasa wanataka nione kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, network, network, network. Asante sana, Your Excellency.
Watu wa Mulembe, Mulembe swa, harambee, harambee. Kuna jamaa mmoja kutoka huko chini, huko kwa maji huko, huyo mtu ya vitendawili yule, siku hizi amekula vitu mbaya mpaka akipata joto kidogo tu analala. Sasa mtu kama huyo aende State House alafu huko ndio kuna joto, si atalala usingizi mpaka asubuhi? Na huyo mtu wa vitendawili ako na madharau sana, ako na madharau kwa Omwami Musalia, pia ako na madharau kwa Moses Wetangula. Ametumia Musalia na Moses Wetangula, amepata mamlaka kidogo, sasa ameanza kuwafukuza, akafukuza Weta kama leader of minority, akaweka Mjaluo mwenzake anaitwa James Orengo. Sasa amekaa amepanga, akatafuta waziri mwingine, yuko waziri mwingine hapo ako na sura kama ya mama, anaitwa Eugene Wamalwa. Amechukua yule waziri amempanga panga hapo, iko chama ati DAP wameunda, ati hiyo chama ndiyo izuie Musalia na izuie Wetangula. Mimi naambia Omwami Musalia na Wetangula, huyu mtu amewatumia vibaya, muondoke hapo. Ile idea ambayo mko nayo mzuri mulete, tuunganishe na idea ya bottom up ya William Ruto, tuunde serikali, madharau ya mganga ikwishe. Mnataka Musalia akuja ongea na sisi ama ungana yule ambaye akipata joto kidogo anasinzia analala usingizi? Nione wale wanasema akuja afanye na Omwami Weta, Omwami Musalia akuja afanye na William Samoei Ruto. Ya mwisho, naibu rais, jamii ya mkoa wa Magharibi haitafuata mtu ati kwa sababu yeye ako na sura mzuri, haitafuata mtu kwa sababu yeye ni mnono ama ni mwembamba. Tutafuata mtu ambaye ako na maono na ako na mfumo wa kiuchumi ambaye utahakikisha vijana wa Kenya hii wanapata kazi, wa hapo Malava wakiwemo, na mfumo wako wa bottom up ndio mfumo ambao sisi wote tutawafuata. Kidogo hawa vijana uchumi yao imekuwa mbaya, naibu rais, wengine hata bibi hawajaoa, sababu wewe kama huna kitu kwa mfuko utaoa bibi na huna pesa ya kumpeleka salon. Si wewe koplo anakuja kutafuta chang'aa akanunulie nguo na mtoto azaa masikio yake yanafanana kama yule koplo. Sasa vile wamesikia hii mpango yako ya bottom up kwamba inalenga kubadilisha maisha ya mwananchi yule wa kawaida, Wameanza kuoa bibi mbili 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 mbili, wengine tatu, wengine nne, wengine tano. Harambee! Harambee! Nilimuuliza Malulu Injendi, rafiki zako akina nani? Mbele yake Raila Odinga, nyuma yake Francis Atwoli, mahasla wa Malava wamekasirika.
Haya, Malava hamjambo? Hamjambo tena. Abana befu mulembe, muli moyo, msangalire. Asanteni sana. Basi vile vile hata mimi nitakuwa mfupi sana wa maneno. Ndugu zangu hapa nyumbani, sisi ni watoto wenu. Ni kweli si kweli? Sisi hatujakuja hapa story. Tumekuja hapa kuambia ya kwamba sisi tumetumika vya kutosha. Ni kweli si kweli? Nyinyi mnajua mimi nilikuwa National Youth Leader ya ODM. Ni kweli si kweli? Mnajua naibu wa rais alikuwa deputy party leader wa ODM. Ni kweli si kweli? Mnajua Musalia alikuwa deputy party leader wa ODM. Ni kweli si kweli? Kwani nyinyi mnaona mimi mtoto mdogo Rashid Mohamed nilikuwa mwenda wazimu kuacha chama ya ODM? Mnaona naibu wa rais huyu alikuwa mwenda wazimu kusema kitendawili imetosha? Ndugu zangu, nataka msikie, mimi ni mtoto wenu. Hawa watu wanatupangia njama sisi maskini, kwa sababu wanajua naibu wa rais ako na ajenda ya kubadilisha maskini. Sasa wanajua maskini akierevuka, wao matajiri wako mashakani. Na hiyo ndio vita unaona leo tumeanza sasa kupangiwa sisi maskini. Wamekuja hapa Western Province, mnasikia? Wamekuja hapa nyumbani kuchukua watoto wetu kuanza kupanga vyama vya kikabila. Wakuje hapa watugawanye sisi Waluhya, ndio wakati naibu wa rais anatengeneza serikali, sisi tukue nje ya serikali. Nyinyi mtakubaliana na hiyo? Sasa mimi nashangaa watoto wetu. Sisi tuko na chama ya kitaifa ambayo tunatengeneza leo, na majaliwa ya Mwenyezi Mungu, inshallah next year we are forming the next government. Leo Atwoli hapa, huyu mzee wa kufunga nyororo kwa shingo hapa, anakuja hapa anasema ati yeye ameshapanga viongozi ambao wanaenda kurepresent nyinyi kwa bunge, kwa governor. Nyinyi mlipatia Atwoli hiyo ruhusa? Na ndio unaona watoto wetu, nataka mnisikize. Muranga bana befu. Yule mzee ameshajua Western Province imemtoka. Sasa ile ukora wanafanya ni kutumia mzee Atwoli kupatia Eugene Wamalwa pesa kidogo hapa, ataform chama akuja atugawanye sisi. Na ile mimi nauliza mchana, watoto wetu, mimi niliachishwa kazi kama waziri kwa sababu nafanya siasa. Leo Eugene Wamalwa anaform chama ya kitaifa na yeye ni waziri wa defense katika taifa letu la Kenya. Mbona hii double standard? Mbona leo Eugene asifutwe kazi? Mimi nilifutwa kazi kwa sababu mimi ni naibu, ni rafiki ya naibu wa rais hapa. Sikufutwa kazi kwa sababu nilishindwa kufanya kazi. Na watoto wetu nataka niwaambie, mimi yule niko hapa, mimi ni mfano wa yale naibu wa rais anasema hapa watoto wetu. Mimi wakati tumetengeneza serikali, naibu wa rais huyu tulikuwa na maprofesa hii Western, lakini hakuangalia maprofesa, akasema hata mtoto wa maskini au amesoma hajasoma, hata yeye apewe nafasi akuwe waziri katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mkisikia akisema anataka atengeneze serikali ainue uchumi wa mwananchi wa kawaida, he means what he says and he says what he means. Tunakubaliana watoto wetu? Kwa hivyo watoto wetu, msikubali Hawa wakora mabwenyenye wakina Atwoli kuja hapa nyumbani kuja kutugawanya sisi. Na mwisho kabisa mimi nauliza Atwoli, hata kama umekosa Mluya wa kuja kugawanya Waluya, sisi, mimi hapa nimesimama hapa, mimi nimenunua taulo wakati taulo ya mtoto mdogo ilikuwa inanunuliwa. Leo mimi hapa Rashid Mohamed nimenunua Pampers wakati Pampers imekuja. Yaani Atwoli anaona sisi ni watu kumbafu, anaenda kutuletea mtu ajui bei ya Pampers ya mtoto akuja ongoze sisi Waluya. Hiyo haiwezekani bwana. Hiyo haiwezi. Kwa hivyo mimi sitaki kunena kuzidi hapo. Watoto wetu sisi tunawapenda na tunawaomba kwa heshima kubwa tutembee pamoja jameni. Tutembee pamoja. Hebu nione kwa mkono wale wanasema tembee pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, tuko hapa na rais wa LSK, muungwana anaitwa Nelson Havi.
Mrembe, mrembe, mrembe kandi, mubeni buyanzi, mubeni buyanzi va William Ruto, mubeni buyanzi va UDA, mbola mubeni buyanzi. Sante sana. Mimi nina furaha, naibu wa rais, umeona watu wa Malava, Butali, Kakamega ni watu wa kazi, na watu wa kazi lazima muwe watu wa kujipanga, sivyo? Lazima muwe watu wa kujipanga, sivyo? Mnajua kuna wale wako na mazoea ya kutupanga sisi watu wa Western. Mnawajua hao jamaa wa vitendawili wamekuja wamewapanga viongozi wetu, wamempanga Musalia Mudavadi, wamempanga Moses Wetangula, alafu wanataka wampange nyinyi. Mtakubali kupangwa? Mtakubali kupangwa? Alafu juzi wameanzisha chama, na wameanzisha hiyo chama kupitia mmoja wetu kutoka hapo Western, anataka akuje kumpanga zaidi. Mtakubali kupangwa? Mtakubali kupangwa? Sasa muangalie na muangalie kwa makini sana. Hii serikali ya Hustler ni serikali itajumuisha kila mtu. Simeona hata mimi niko hapo wakili, nimejumuishwa katika serikali ya Hustler. Sasa tuwe watu wa makini. Mmejitokeza leo watu wengi, muendelee kujitokeza, muhakikishe kwamba serikali ya Hustler inamletea maendeleo ambayo mnatarajia, sivyo? Sivyo? Mtakubali mpango na yule jamaa wa vitendawili? Mtakubali apange Mudavadi? Mtakubali apange Moses Wetangula? Mnataka Mudavadi aingie kwa chama? Moses Wetangula aingie kwa chama? Kila mtu aingie ndani? Bas, mbarikiwe. Asante sana.
Asante sana. Da wa hapa. Bas sasa nyinyi, unajua mimi ndio hasla mkubwa, na hasla mkubwa akiwa area lazima apange wale mahasla wadogo. Si ni kweli? Bas nitawapanga sasa, mrelax. Huyu Panyako na Kevo watarudi hapa na hiyo mpango.
Sawa sawa.